Unapopata Viza ya Marekani haina maana kwamba umeruhusiwa kuingia Marekani. Viza ya Marekani ni nini? Viza ya Marekani ni kibali unachopewa na serikali ya Marekani kupitia ubalozi wao kukuruhusu wewe kusafiri mpaka kufika mpaka wa Marekani. Ukifika pale, kuna watu wengine wana jukumu la kukufungulia ule mlango, wana jukumu la kukuruhusu uingie ndani ya Marekani au usiingie ndani ya Marekani. Nasoma kunukuu hii hapa, ni kutoka kwenye official document ya serikali ya Marekani ambayo inadili na mambo ya migration. Inasema kama ifuatavyo: Having a US visa allows you to travel to the port of entry, airport or the land border crossing, and request a permission from the Department of Homeland Security, DHS, Customs and Border Protection, CBP inspector to enter the United States. Maana yake ni nini? Unapopewa visa ni kibali cha wewe kukuruhusu kusafiri huko ulipokuwepo mpaka kwenye port of entry. Maana yake kama ni airport ya kwanza JFK Marekani, New York, au unaenda Chicago, ile airport ya kwanza utakayoingia, au ni mpaka wa bahari au ni mpaka wa land, ile airport tuseme, ile sehemu ya kwanza kuingia Marekani ndio visa ya Marekani, na maana yake ile pale. Hiyo visa inatolewa na Department of State, wizara ya mambo ya nje. Ila ukishafika pale kwenye ile mpaka, kama ni airport ya kwanza ya Marekani, hapo tunasema unakutana sasa, unatoka kwenye Department of State, wizara ya mambo ya nje, unakutana na Department of Homeland Security. Department of Homeland Security kuna watu ambao tunasema ni CBP officers, Customs and Border Protection officers. Ni kama vile tunasema kwamba ni immigration officers ambao wanakuruhusu wewe watu uhamiaji kuingia ndani ya Marekani. Sasa hao Customs and Border Protection of Inspectors, unaona, ndio unawaomba kibali, wanakupa uruhusa ya kuingia Marekani. Na nukuu, wanasema hivi: while having a visa does not guarantee entry to the United States, it does indicate a consular officer at the US Embassy abroad has determined you are eligible to seek an entry for that specific purpose. Kwamba kuwa na visa maana yake hakukumaanishi kwamba umeruhusiwa kuingia Marekani, ila tu yule mtoa visa, ubalozi wa nchi, consular officer, yule mtoa visa katika ubalozi wa Marekani katika hiyo nchi uliopo amedetermine kwamba na amekuruhusu kuja kuseek kuruhusiwa kuingia ndani ya Marekani kwa lile lengo. Sasa lile lengo linaweza kana kuja kusoma, kutembea, kuugua, nini, whatever itakavyokuwa. Anasema kwamba Department of Homeland Security au CBP officers ambao ni Customs and Border Protection officers au inspectors ndio guardians of the nation's borders and are responsible for admissions of travelers to the United States for a specified status and the period of the time you have requested. Kwamba wale sasa pale ubalozi wamekupa visa, wanakwambia njoo, unafika JFK. Ukifika JFK, yule Customs and Border Protection officers anakuruhusu sasa kuingia sasa Marekani, kwamba umekuja kusoma, utakaa programu ya miaka 2, umekuja kutembea, muda gani unakuja kukaa humu ndani. Sasa Department of Homeland Security also has a responsibility ya immigration matters while you are present in the United States, kwamba kama humu ndani unakuwa ni ndani ya watu ambao ndio Homeland Security, unaondokana na watu wa Department of State, wizara ya mambo ya nje. Sasa kuna mtu mwingine ameomba visa kutembea wiki 2, amefika hapa Marekani. Alipofika, kitu cha kwanza anaulizwa kwamba unakuja kukaa siku ngapi? Anabadilisha zile siku alizosema pale ubalozini. Ubalozini anasema anakuja kukaa siku 15. Kafika Marekani anasema anakuja kukaa miezi 2. Yule mtu ambaye ni muhusika kuruhusu kuingia kuto kuingia, ambaye ndio Customs and Border Protection Officers, ana uwezo wa kukuzuia usiingie Marekani kwa sababu umekuja umedanganya. Umekuja unasema bwana, mimi nakuja kumtembelea Ernest. Ernest yuko Missouri. Ndipo ulipoomba visa na kwenye invitation letter unazo kila kitu. Ulipofika hapa Marekani umesema bwana, mimi siendi tena Missouri, naenda New York, lakini au naenda jimbo lingine, na huyu mtu siendi kuonana naye.
Au unasema umekuja kwa niaba ya graduation, wanaweza kumuuliza ni graduation ya nani, wakampigia simu ya mtu, mtu anasema mimi sisomi wala si graduate. Kwa hiyo wana uwezo wa kufuatilia zaidi na wakakunyima visa au wakakunyima kibali cha kuingia tena Marekani, pale pale wakakupa U-turn uondoke urudi nchini kwako. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unapopewa visa, zile sababu ulizotumia, zile evidence ulizotumia, zile documents ulizotumia kuombea visa, safiri nazo, usibadilishe story yako. Kumbuka kwamba hata kama umekuja kutembea muda wa siku moja, ukifika Marekani utapewa miezi 6. Kwa hata kama una malengo ya kusema ngoja nikae miezi 2, usifike mpaka badilisha mbele ya yule office. Sasa kama nimekuja kukaa tu, kama umesema siku 10, siku 10 zile zile. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukifika hapa ndani ya hizo siku 10, wenyewe watakupa miezi 6. Kwa ukibadilisha ma evidence, ukibadilisha documents, ukiweza kubadilisha stories, utafika pale wanakwambia no, unaondoka unarudi nchini kwako. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapopewa visa, hata kama unaweza kusafiri, usiweze kuweza kupost ma video, mimi ndio Marekani, unaweza kuweza kutukana watu sijui nini, mbwembwe nyingi ambazo hazina maana. Safiri, usianze mbwembwe, sababu unaweza kufika hapa ukarudishwa airport, ukarudi nchini kwako. Kwa kama ninavyozungumza tena kwamba having a US visa allows you to travel to the port of entry. Lakini sasa while having that visa does not guarantee the entry to the United States. Haigarantii hiyo. Department of Homeland Security au Customs and Border Protection Officers or Inspectors ndio responsible wa hiyo hapo, ndio wanaweza kukuruhusu kwamba ingia au usiingie hata kama una visa. Kwa hiyo unapoenda kuomba visa usibadilishe story, unapata visa usibadilishe story, unapoingia Marekani usibadilishe story. Endelea kuwa na documents na kila kitu kama vile vile.